Ijtahida ayuha almuslim, jitahidi ndugu yangu Muislamu, antakuna fi yaumika khairan min amsika, iwe siku yako unayofanya kheri iwe ni bora kuliko ile jana uliyofanya kheri. Ile jana uliyofanya kheri inatakiwa kheri zake zizidiwe na siku ya leo ambayo upo ndani yake. Wa antakuna fi ghadika khairan min yaumika, na iwe siku yako ya kesho amali zake ni nyingi na bora zaidi kuliko siku ambayo uko ndani yake. Faman jahada nafsahu ala taat, yule ambaye atajitahidi kwenye nafsi yake kufanya ibada mbalimbali, wajahada nafsahu, na vile vile akapigana na nafsi yake, ala albu'di anil muharramat, kuiweka mbali na mambo ya haram, mambo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, aanahu Allah, Mwenyezi Mungu atamsaidia mja wake huyo, wahudia ila siratin mustaqimin, na ataongozwa katika njia iliyokuwa ya kheri, njia ambayo ni sahihi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walladhina jahadu fina, na wale waliopigana jihadi kwa ajili yetu, na wale waliopambana na nafsi zao kuzikataza maovu, machafu, mabaya ya kumuudhi Allah jalla fi ula, kwa ajili ya Allah jalla fi ula, lanahdiyannahum subulana. Allah anachukua ahadi, hakika watu hao tutawaongoza katika njia yetu iliyokuwa sahihi, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaofanya mazuri au mema. Hii ni Suratul Ankabut aya nambari ya 69. Ndugu yangu katika imani, Ramadhani imemalizika. Kama Ramadhani kumalizika haina maana ya kwamba ibada nazo zimekwisha. Haina maana ya kwamba nyumba za Allah pia zimeondoka, zimekwenda kwa Allah. Nyumba zake zipo. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Bado nyumba za Allah zipo. Kwa nini leo watu wanazikimbia nyumba za Allah? Wewe uliokuwa ukiswali swala tano ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa nini baada ya Ramadhani husali tena? Wewe uliokuwa ukifunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa nini hutaki kufunga saumu za sunna? Wewe alikuwa ukisoma Qur'ani ndani ya Ramadhan, kwa nini Ramadhani imemalizika hutaki kuisoma Qur'an? Wewe uloacha riba, uloacha zinaa, uloacha dhulma, uloacha kunywa pombe, inakuwaje uliacha pombe na yote ndani ya Ramadhan, lakini Ramadhani imemalizika bado umerudi katika maovu na machafu uliyokuwa nayo? Hii yote ni kwa sababu wengi wetu tulishinda njaa na kiu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Narudi pale pale, lengo la ibada ya kufunga, la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu uko wapi kama hukuupata ndani ya mwezi wa Ramadhan? Mashayatini wamefungwa, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo iko wazi, kheri mbalimbali, malaika wa Allah wanatembea. Inakuwaje baada ya Ramadhan utakuja kubadilika? Ndugu yangu katika imani, bado nafasi ipo, hujachelewa. Kama haukufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikawa unakula kwa kujificha, bado nafasi ipo. Watakiwa urudi kwa Allah, ulipe mwezi wa Ramadhan. Kama ulikuwa ukizini ndani ya mwezi wa Ramadhan, nafasi ya tauba ipo. Inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya kiumbe chake maadamu roho haijafika kwenye mshipa wa mwisho. Bado nafasi ipo. Kuna wenzako wako vitandani, wamefanya mambo machafu, wamefanya zinaa, Wamekula riba, wameua, wamenyang'anya, leo hawajiwezi kwenye vitanda, wanatamani Allah siku moja awape nguvu, wasimame, watubie kwa yale walioyafanya, lakini wapi, nafasi Allah amewanyima, amekupa mimi na wewe. Kwa nini tuichezea nafasi hii? Wapenzi katika imani, Mwenyezi Mungu wa Ramadhan ndiyo yule yule yupo katika baada ya mwezi wa Ramadhan.